Mungu aliye hai. Jambo la mwisho ni la msingi, ili ni la msingi sana, la msingi mno. Shetani sasa amepeleka vita yake ameielekeza kwa wale waliobeba ushuhuda wa Yesu Kristo. Hapo naomba unisikize kwa makini, maana shida yake ni kuhakikisha Mungu asiabudiwe. Kwa hiyo anaingiza mafundisho ambayo yanafuta ushuhuda wa Yesu Kristo, lakini anawatafuta wale waliobeba ushuhuda wa Yesu Kristo ili afanye vita nao. Angalia Ufunuo sura ile ya 12, Ufunuo sura ya 12 mstari wa 17, anasema namna hii. Huu mstari ni muhimu sana, usikupite mtu wa Mungu, kwa vyovyote vile usikupite, very important. Anasema joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Joka linafanya vita na uzao wa mwanamke, wale ambao waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Shetani hahangaiki na mtu mwingine, anahangaika na mtu aliyeshika ushuhuda wa Yesu Kristo. Maana anajua mtu mwenye ushuhuda wa Yesu Kristo hawezi kuabudu vitu, hawezi kuabudu watu, hawezi kuabudu mambo, hawezi kuabudu hali, atamwabudu Mungu aliye hai. Na shetani anapambana na mtu huyo. Ndio maana alienda straight kwa Yesu Kristo, maana alijua Yesu ndio amebeba ushuhuda wa Mungu aliye hai. Akamwambia, nitakupa hizi miliki zote endapo utanisujudia, manake alijua Yesu amebeba ushuhuda wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia, nenda zako shetani, kwa sababu imeandikwa, msujudie Mungu peke yake, umwabudu yeye peke yake. Wewe ni nani wewe? Wewe ni nani ni kuabudu? Mtu aliyobeba ushuhuda wa Yesu Kristo sio rahisi kuabudu vitu, sio rahisi kuabudu mtu, sio rahisi kuabudu dhehebu, sio, kwa sababu anajua amebeba ushuhuda wa Yesu Kristo. Glory be to God. Andiko langu la mwisho kwenye ile Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 5. Hapa ndio utaona vichekesho. Matendo ya Mitume sura ya 5, Matendo ya Mitume sura ya 5 kuanzia ule mstari wa 18 pale. Mstari wa 18 mpaka wa 34 kule. Biblia inasema hawa mitume walikuwa wanafundisha mafundisho yaliyokuwa yanafunua ushuhuda wa Yesu Kristo. Na kwa sababu hiyo yale mafundisho yalikuwa yanawageuza watu wengi kutoka kwenye kuabudu miungu na kuja kumwabudu Mungu aliye hai. Ni aina ya mafundisho waliokuwa wanafundisha, yalikuwa ni mafundisho yaliyobeba ushuhuda wa Yesu, yaliyokuwa inafunua ukuu wa Mungu aliye hai na si vinginevyo, na si vinginevyo. Sasa Biblia inasema mstari ule wa 18, mstari ule wa 18 anasema namna hii, anasema wakawakamata mitume wakawaweka ndani ya gereza, lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku, akawatoa akasema, sikiliza maneno, enendeni mkasimame hekaluni mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu. Oh, maneno ya uzima huu manake ni maneno ya ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo. Walifungwa gerezani. Nilikwambia thamani ya mtu iko kwenye ibada, iko kwenye namna anavyomwabudu Mungu. Kwa sababu walikuwa wa thamani, malaika akaenda akafungua gereza namna hii, akasema tokeni, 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 nendeni mkanene maneno ya ushuhuda huu, ili watu wapate kumwabudu Mungu aliye hai. Wakaingia hekaluni, wakaanza kupiga injili. Unajua wakuu wa makuhani walipotoa oda kwamba waende wakafunguliwe, wanakwenda gerezani, wanakuta gereza liko tupu. Glory be to God. Wanakuja kushtuka, watu wanachapa injili kule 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 kwenye masinagogi. Walivyowafuata wakaanza kuwahoji, wanawaambia, hatukuwakataza ninyi kwa nguvu kubwa kwamba msinene kwa jina la mtu huyu, maana yake mmewageuza watu hao wote kwa mafundisho yenu tu, wanaacha mambo yetu, wanamuelekea huyo Mungu aliye hai. Haleluya kwa mwana Watoto wangu, aina ya mafundisho ndiyo itawafanya watu waweze kumgeukia Mungu aliye hai. Aina ya mafundisho yanayofunua ukuu wa Mungu aliye hai, yanayofunua uwezo wa Mungu aliye hai, yanayofunua mamlaka ya Mungu aliye hai, ndiyo itawageuza watu na kumwabudu Mungu aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Na shetani anapinga hicho, ndiyo maana analeta mafundisho ya ajabu ajabu. Angalia ule mstari wa 20, wa 28, wa 28, 28. Anasema namna hii. Mstari wa 27, walipowaleta wakawaweka katikati ya baraza, kuhani mkuu akawauliza akisema, je, hatukuwaamuru ninyi kwa nguvu msifundishe kwa jina hili? Nanyi tazameni, I like it, tazameni mmeijaza Yerusalemu kwa mafundisho yenu na mnataka kuleta damu ya mtu yule juu yetu. Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Glory be to God. Hayo ndiyo maneno tunayosimamia mchana huu wa leo, ya kwamba hatutafundisha elimu nyingine, hatutafundisha mambo nyingine yanayowapendeza na kuwafurahisha wanadamu. Oh, ni bora kumtii Mungu kuliko wanadamu. Tutaifundisha kweli ya Mungu aliye hai, tutafundisha kweli inayofunua mamlaka ya Mungu aliye hai, ili watu wauone ukuu wa Mungu aliye hai, waweze kuacha dhambi zao, wamgeukie Mungu aliye hai, waache kuabudu vitu, wamwabudu Mungu aliye hai, waache kumwabudu shetani, wamgeukie Mungu aliye hai. Hiyo ndiyo misheni tuliyo nayo nyakati za mwisho. Haleluya kwa mwana kondoo. Mstari ule wa 30 anasemaje? Mstari wa 30 anasema, Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu ambaye ninyi mlimuua mkamtundika katika mti. Petro anaeleza ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi, awape wa Israeli toba na msamaha wa dhambi. Watoto wangu, kazi yetu ni kumdhihirisha Yesu Kristo ili watu wapate toba na ondoleo la dhambi. Hakuna mafundisho yanayoweza kuwafanya watu waone dhambi zao isipokuwa mafundisho yanayofunua ukuu wa Mungu, isipokuwa mafundisho yanayofunua uweza wa Mungu aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Haleluya kwa mwana kondoo. Simama kwa miguu yako. Jesus. Nina sababu ya kukuabudu, ukuu wako na uaminifu wako. Ndiyo sababu ya kukuabudu. Jesus. Waimbaji wimbo wote wa kumwabudu Mungu ambao Bwana amewapa, hebu tupeleke mbele za Bwana tumwabudu Mungu aliye hai sahihi kwa dakika hizi chache. Nahitaji kuona mtu anayejiachia mbele za Bwana. Vita ya shetani ni kwamba wewe uliobeba ushuhuda wa Yesu Kristo usimwabudu Mungu aliye hai. Anaficha macho yako yasiuone ukuu wa Mungu moyoni mwako. Kwa sababu hiyo moyo wako unabaki mkavu mkavu, unabaki kama kwenye jangwa namna hii. Mchana wa leo mbingu zimefunguka mahali hapa ili kupandisha thamani yako mbele za Bwana. Oh, unapoona utukufu wa Mungu namna hii, unakuja kuangalia maisha yako, alafu unamwambia Mungu, umenikubalije namna hii? Umenikubalije hivi nilivyo? Oh, ninauona ukuu wako, ninaliabudu na kuliadhimisha jina lako. Yes.
Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili wewe, unastahili wewe, unastahili,
Yes. Hebu mwabudu Bwana, mwabudu Bwana, mwabudu Bwana, mwabudu Bwana.
unastahili wewe, Bwana wa mabwana, unastahili,
Mwabudu Mungu aliye hai, mwabudu Mungu wako kwa maneno ya kinywa chako.